사랑하는 성도 여러분, 전 세계 및 전국의 지교회 성도 여러분, 지성전 성도 여러분, 전 세계 인터넷을 통해 예배드리는 모든 성도 여러분, GCN 시청자 여러분, 창세기 강해 49번째 시간입니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Bwana na washirika wa makanisa ya matawi, watazamaji wa GCN, watoto wote wa Mungu ambao mnashiriki ibada hii kwa mtandao. Ni somo la 49 katika kitabu cha Mwanzo. Kwenye kipindi kilichopita niliwaelezea kuhusu bustani ya Edeni.
지난 시간에 에덴 동산에 대해 말씀드렸습니다.
Sijui kama mnaelewa tofauti kati ya Edeni na bustani ya Edeni.
성도님들은 에덴과 에덴 동산의 차이를 잘 이해하셨습니까?
Mnaelewa tofauti ya Edeni na bustani ya Edeni? Watu wengi wakisoma Biblia wanasoma, lakini imani yao haikui kwa sababu wanaelewa Biblia kulingana na mawazo yao wenyewe.
많은 분들이 성경을 읽으면서 그 생각 속에 박혀진 그 생각하기 때문에 믿음이 축소돼요. 그리고 에덴 동산도 지구로만 한정하려고 하고요.
Ndio maana wanawazia bustani ya Edeni ni kama kamlima kadogo, wanajaribu kuitafuta duniani.
그래서 뭐 에덴, 네, 또 에덴 동산하니까 우리는 동산하면 조그맣게 이게 조그만 범위로 보잖아요.
Lakini ukisoma Biblia kwa uangalifu, Mungu alimwambia Adamu na Hawa wazaane na kisha watawale.
동산. 동산에 가서 뭐 그래서 에덴 동산도 그렇게 생각을 하는데 문제가 있는 거죠.
Wazaane na watawale.
이게 그 생각 자체가 잘못되었고, 또 왜 지구라고 보는지
Na ujue katika bustani ya Edeni hakuna kifo.
하나님 말씀에 분명히 아담 하와에게도 번성하고 뭐 여하튼 뭐 지배하고 다스리고, 그리고 사망이 없는 생명이니까 생명이니까 그리고 뭐 공해도 없고
Na kwa sababu hakukuwa na kifo, ilikuwa ni kuzaana na kuzaana tu. Na kwa hivyo walikuwa na watoto wengi na vizazi vingi, na bado walizidi kuzaana, na wale watoto bado ni kuzaana tu.
그러니까 병도 없고, 그러니까 얼마나 잘 낳겠어요.
Hakuna ugonjwa, hakuna kifo, ni kuzaana tu.
낳고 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 하면 금방 퍼질 건데
Sasa kama bustani ya Edeni ingekuwa ukubwa wa dunia, kungekuwa aje kujae watu, ijazwe watu juu, hakuna kufa, kungekuwa aje?
지구 이거 채우는 거 금방이에요. 한 1000년만 한다 해봐요. 확 차버리죠. 사망이 없으니까. 그러면 하나님 창조하시고 지구 꽉 차가지고 그 다음에는 어떻게 돼요?
Ni vile watu hawajui pale hakuna kifo, na hawajui kifo, hakuna kufa.
이 사람이 이렇게 자기 생각 속에 묶어버리니까 성경이 풀리질 않죠.
Ndio maana Biblia watu hawajatafsiri ifaavyo, na watu bado wanatafuta bustani ya Edeni duniani.
그리고 지금도 에덴 동산이 어딨냐고 찾는다고 하고, 저번에 최근에는 아프리카에서 찾았다는 그런 신문이 나고 봤습니다.
Na hata kuna habari ya majuzi ilipatikana sehemu fulani Afrika. Ndio kwamba niwasaidie muelewe vyema zaidi, hebu niwape mfano huu wa kufananisha.
이해하기 쉽게 서울과 서울 대공원을 비유들어 보겠습니다.
Kusema Nairobi City na Nairobi Hospital ni vitu viwili tofauti kabisa, si ndio?
서울과 서울 대공원은 엄연히 다르지요. 서울 대공원은 공원 중 하나로 서울이라는 이름을 가졌을 뿐입니다.
Nairobi Hospital ni moja kati ya hospitali kadhaa zinazotumia jina Nairobi. Nairobi na Nairobi Hospital zina tofauti katika ukubwa na matumizi.
서울과 서울대공원은 면적이 다르고 용도도 다르지요. 이처럼 에덴과 에덴 동산도 확연히 다릅니다.
Vile vile Edeni na bustani ya Edeni ziko tofauti kabisa.
에덴 동산은 둘째 하늘의 에덴 안에 있는 특별한 공간이지요.
Bustani ya Edeni ni sehemu maalum ambayo iko ndani ya Edeni katika mbingu ya pili.
아담과 그의 후손들이 살 수 있도록 하나님께서 조성해 두신 것입니다.
Ni sehemu ambapo Mungu aliandalia Adamu na vizazi vyake waishi pale bustani ya Edeni.
그러니까 아담 하와의 그 이후로 수많은 세월이 흘렀습니다.
Na miaka mingi imepita tangu Adamu aishi pale.
그동안 그들은 계속 낳고 번성해 낳고 낳고 살아왔냐.
Na wakati huo pia hata waleo wamezidi kuzaana na kupata watoto na wanaishi pale mpaka leo.
그러면 얼마나 넓어야 되겠어요?
Sasa inafaa kuwa kubwa kiasi gani bustani ya Edeni?
앞으로도 계속 낳고 살아가겠어요. 그러니까 우리가 제1하늘, 우리가 보는 우리 제1하늘 넓이를 전에 말씀드렸죠.
Na watazidi kupata watoto pale na watazidi kuishi pale. Lakini hiyo ni bustani ya Edeni.
머리로 계산할 수가 없어요.
Lakini Edeni yenyewe ni kubwa zaidi kupita maelezo.
무지하게 많이, 얼마만 우주 공간 얼마나 넓어요.
Galaxy yetu yenye mbingu ya kwanza ni kubwa sana.
그런데 제2하늘은 더 넓단 말이에요.
Sasa je, mbingu ya pili si ni kubwa zaidi? Na zaidi ya hiyo, ulimwengu wa giza, pale ambapo kuna roho wa giza, iko ndani ya mbingu ya pili, ni sehemu ya mbingu ya pili.
거기에다가 이제 어둠의 공간, 원수마귀가 차지하는 어둠의 공간, 또 빛의 공간이 나누어서 그래서 절반만 잡는 거예요. 제2하늘의 절반만 차지한다고 해봐요.
Kwa hivyo mbingu ya pili yote ni pana na kubwa kiasi gani?
그게 얼마나 넓어요. 끝도 없지요.
Haina mwisho. Kando na bustani ya Edeni, kuna sehemu zingine maalum pia ndani ya Edeni katika mbingu ya pili.
둘째 하늘의 에덴 안에는 에덴 동산 외에도 특별한 공간이 더 있지요.
Sehemu ambapo nafsi watakaookolewa pamoja na Bwana watafurahia karamu kuu ya harusi miaka 7 iko ndani ya Edeni, si bustani ya Edeni, ndani ya Edeni.
예를 들어 장차 성도들이 주님과 7년 혼인잔치를 하는 공간도 에덴 동산이 아닌 에덴에 있습니다. 이게 창세를 구원받은 영혼들이 이제 7년 잔치인데 거기도 엄청 넓어야 돼요.
Nafsi wote watakaookolewa katika ukuzaji wa binadamu watakuwa na miaka 7 ya karamu kuu ya harusi. Kwa hivyo hiyo sehemu inafaa kuwa kubwa, ni nafsi wote waliookolewa watakuwa pale.
에덴 동산이 아닌 에덴 안에 있다 이 말입니다.
Pale panaitwa Edeni, si bustani ya Edeni.
지난 시간에 에덴 동산 환경을 몇 가지 말씀드렸습니다.
Nilitaja kuhusu mazingira ya bustani ya Edeni kwenye kipindi kilichopita.
사계절이 뚜렷하지 않고 밤이 없었다 했고 기온의 변화로 시간의 흐름을 안다 했지요.
Hakuna misimu iliyo dhahiri pale, hakuna usiku, na mtiririko wa wakati unatambulika kutokana na tofauti ya hali ya joto.
개인적으로나 가족 단위의 집이 없고 아름다운 장막에서 쉰다 했고요.
Na pale hakuna nyumba ya mtu kibinafsi ama familia yake, lakini wote wanapumzika kwenye mahema mazuri.
그리고 대부분이 발가벗은 채 생활해도 악이 없기 때문에 아무 문제가 없다 했습니다.
Na hata kama wengi wao wanaishi uchi, hakuna shida kwa sababu hakuna uovu pale.
Lakini kuna wale wa vyeo vya juu wanavaa nguo kama sare, kama uniform.
머리급들만 옷을 입는데 옷이 보니까 꼭 제복 같아요. 그런 옷들을 입었어요.
Hawahitaji kuvaa mavazi ya rangi nyingi na aina mbalimbali kama watu wa dunia hii.
이 땅에서처럼 화려하게 그렇게 입을 필요가 없잖아요. 여기는 희노애락이 없으니까.
Kwa hivyo wanavaa kitu kama sare ndio kwamba itambue vyeo vyao.
그래서 옷이 제복 같은 옷으로 내가 지도자의 위치에 있다 하는 이제 그런 표시가 되죠.
Na sasa kwa nini sisi tutakapoingia ufalme wa mbinguni tuvae mavazi na huko pia hakuna dhambi?
그러면 천국도 악이 전혀 없는 곳인데 왜 천국에서는 옷을 입을까요?
Ni kwa sababu ufalme wa mbinguni ni pale ambapo watu waliopitia ukuzaji wa binadamu duniani ndio wataingia pale.
천국은 이 땅에서 인간 경작을 받은 사람들이 가는 곳이기 때문입니다.
Hawataitenda dhambi hata kama watabaki uchi pale katika ufalme wa mbinguni.
옷을 입지 않는다 해서 죄를 지을 리는 없지만 이 땅에서 옷을 입고 지냈던 사람들이므로 천국에서도 옷을 입는 것이 자연스럽지요.
Lakini ni kawaida wavae nguo pale kwa sababu duniani walivaa nguo. Hata kama pale utatoa nguo ubaki uchi, hakuna aibu mbinguni.
옷을 벗었다 해서 천국에 부끄럽고 그런 건 없어요. 악 자체가 존재하지 않으니까.
Juu uovu wenyewe hauko pale, ibilisi hayuko pale.
원수마귀 사단이 있고.
Hata hivyo, juu tulivalishwa nguo tulipokuzwa duniani, ndio maana tutavalishwa nguo tutakapoenda mbinguni.
그렇지만 이 땅에서 옷을 입고 경작을 받았기 때문에 천국에 가서도 옷을 입게 된다 이 말입니다.
Na zaidi ya hiyo, nguo ambazo tunavaa katika ufalme wa mbinguni zinaonyesha, zinaashiria zawadi zetu na utukufu wetu.
또한 천국에서는 옷이 그 사람의 상급과 영광을 나타내는 수단이 되기도 합니다.
Watu katika ufalme wa mbinguni wako na mavazi tofauti yenye mapambo tofauti kulingana na kiwango cha utukufu watakaopokea.
얼마나 영광에 따라 옷이 다르고 또 얼마나 상급에 따라서 옷과 빛깔 모든 문양들이 달라집니다.
Kuna watu fulani kwenye bustani ya Eden ambao huvaa nguo.
그런데 에덴 동산에도 간혹 옷을 입은 사람들이 있습니다.
Ni wale walio na vyeo vya uongozi.
이들은 머리급에 해당하는 사람들입니다.
Na kwa sababu bustani ya Eden ni pana sana na idadi ya watu pale ni kubwa, wamejipangia mpangilio wao wa utawala na utaratibu wa jamii.
에덴 동산은 매우 넓고 인구도 무척 많기에 나름대로 조직이 있고 질서가 세워져 있습니다.
Wako na mpangilio na utaratibu.
조직이 있고 질서. 영의 질서가 있고 육의 질서가 있고.
Kuna utaratibu wa kimwili na utaratibu wa kiroho, na hatufai kuvunja yoyote ile.
이걸 어겨서도 안 된다 이 말이에요. 하늘나라, 하나님 나라에도 이 영의 질서가 깨지면 안 되죠.
Hata katika ulimwengu wa giza kuna utaratibu, na utaratibu unafuatwa kwa ukali na usahihi.
사단의 세계도 질서가 엄연히 있어요. 그 질서가 무너지면 사단의 세계도 존재할 수가 없습니다.
Vile Bwana alisema, ikiwa watavunja utaratibu wao, basi ufalme wao hautaweza kusimama na kujidumisha.
우리 주님도 그런 말씀하셨죠. 그래서 영의 질서가 있는데 거기다 또 육의 질서가 있어요.
Kwa hivyo katika ulimwengu wa kiroho kuna utaratibu.
여러분 가정에도 할머니, 할아버지, 부모님 있고 엄마, 아빠, 형제, 형, 동생 다 질서가 있어요.
Kuna utaratibu hata huku duniani. Kuna utaratibu katika familia, kuna mababu, kuna wazazi, kuna watoto, na ile utaratibu lazima idumishwe.
회사도 질서가 있고 또 신분상 질서가 있어요. 그래서 영의 질서, 육의 질서를 잘 지켜야 하는 것입니다.
Chochote ambacho kinavunja utaratibu huu inaitwa dhambi.
이런 걸 어기는 게 다 죄인 것이라 했어요.
Na kuvunja utaratibu wa rohoni ni kama kuvunja sheria za Mungu.
영의 질서를 어기는 것은 하나님의 법도를 어기는 것 같아요.
Malaika wote wako katika utaratibu.
또 천사들도 다 질서가 있습니다.
Hata chini ya malaika mkuu kuna vyeo kati ya malaika walio chini yake, kuna vyeo, na kila kitu kiko katika utaratibu.
천사장 밑에도 천사에도 계열이 있고 다 질서가 있어요. 여러분은 또 섬기는 천사도 다 질서가 있어요.
Katika bustani ya Eden wamepangwa katika vikundi mbalimbali, na kila kikundi kina kiongozi.
일정한 단위로 그룹이 나뉘고 각 그룹마다 머리가 있지요. 그룹에 소속된 사람들은 머리의 지시에 따라 순종하며 조화롭게 살아갑니다.
Wale ambao wako katika kikundi fulani wanatii maagizo ya kiongozi na wanaishi katika uwiano.
이게 에덴 동산은 싸움이 없고 혈기 이런 게 악이 없기 때문에 얼마나 질서에 따라 바로 순종하고 조화롭게 살아간다 이 말이에요.
Bustani ya Eden ni pale ambapo hakuna vita, hakuna umwagaji wa damu na vitu kama vile. Watu wanaishi katika uwiano na katika utiifu kulingana na utaratibu.
단순히 없다면 희노애락이 없기 때문에 그게 문제죠.
Lakini moja ya upungufu wao ni kwamba hawahisi furaha, hawahisi huzuni ama hasira ama raha na starehe vile.
즐겁다, 행복하다, 기쁘다, 감사하다, 사랑한다 이런 거를 모르고 살아가는 거죠.
Juu hawajui furaha ni nini, shukrani ni nini na upendo ni nini, hawajui.
그럼 짐승도 그렇잖아요.
Inaweza semekana wanyama wamepungukiwa hisia kulinganisha na binadamu.
짐승의 왕 사자왕, 그들이 무슨 이렇게 너무 즐겁다, 행복하다, 감사하다, 너무 사랑스럽다, 어느 새끼가 사랑스럽고 그런 게 어디 있습니까?
Hisia wamepungukiwa wanyama. Zaidi ya hiyo, hawajui kupendwa ni nini. Wale wa bustani ya Eden.
이처럼 머리의 역할을 하는 사람들은 다른 사람들과 구분되도록 옷을 입습니다.
Viongozi pale wanavaa nguo ndio kwamba waweze kutofautishwa na wengine. Katika bustani ya Eden, mavazi hayana kazi na makusudi mengine, ni hiyo tu, kuonyesha cheo cha uongozi peke yake, hakuna kazi ingine.
에덴 동산에서 옷은 머리된 사람이라는 지위를 나타내는 구별 수단일 뿐이죠.
Hawavai nguo ati ndio wafiche uchi ama wajipambe waonekane vizuri, hapana.
부끄러움을 가리기 위해서 몸을 치장하기 위해서 입는 것이 아닙니다.
Ndugu zangu wapendwa, mazingira ya bustani ya Eden inafanana na ya dunia hii.
성도 여러분, 에덴 동산의 자연 환경은 지구와 거의 비슷합니다.
Kuna maua na miti mbalimbali, na pia kuna wanyama wengi.
온갖 꽃과 나무들이 있고 각종 동물이 있지요.
Kuna wanyama aina mingi kama ndege, wadudu, samaki.
새, 짐승, 곤충, 물고기를 비롯한 각종 동물들이 있습니다.
Na mimea yote na wanyama wote walioumbwa huko duniani katika siku sita za uumbaji wanapatikana pia katika bustani ya Edeni.
6일 창조 동안 지구에 창조된 동식물들이 에덴 동산에도 모두 있다고 보시면 됩니다.
Hata hivyo, hata kama ni aina ile ile ya huku duniani, lakini rangi zao ni tofauti kabisa na rangi za wanyama huku duniani.
그런데 같은 종류라 해도 지구에 있는 것과 에덴 동산에 있는 것은 빛깔이 매우 다릅니다. 비둘기를 예로 들면 지구에도 에덴 동산에도 흰 비둘기가 있지요.
Duniani na bustani ya Eden kuna njiwa weupe, white doves. Hata kama wote ni weupe, lakini rangi zao zinatofautiana kabisa.
그런데 같은 흰색이라 해도 그 빛깔이 확연히 다릅니다.
Njiwa weupe wa bustani ya Eden, nyeupe yao ni safi na ya kumetameta.
에덴 동산의 흰 비둘기는 눈부시게 밝고 맑은 흰빛이지요.
Lakini njiwa wa huku duniani hawako hivyo.
지구에 있는 흰 비둘기는 그렇지 못합니다.
Ndio kwamba nikusaidie uelewe tofauti ya rangi, hebu nikupe maelezo fulani.
그 빛깔의 차이를 이해하기 위해 한 가지 비유를 들어보겠습니다.
Tuseme unataka kupiga picha ya maua fulani, ua moja katika hali ile ile, unatumia kamera mbili.
동일한 꽃을 동일한 조건에서 일반 카메라와 HD 고화질 카메라로 촬영했다고 합시다.
Moja ni kamera ya kawaida, ingine ni kamera ya HD ya hali ya juu. Sasa picha ya kamera gani itakaa bora zaidi?
이때 어떤 카메라로 촬영한 꽃이 더 예뻐 보일까요?
Haikosi itakuwa ni picha ya kamera ya HD ya hali ya juu.
화면에 HD 고화질 카메라.
Sasa vile vile rangi za mimea na wanyama wa bustani ya Eden iko mzuri maridadi kwa umbali zaidi kulinganisha na ya dunia, hata kama inafanana.
고화질 카메라로 촬영한 꽃이지요. 이처럼 에덴 동산 동식물들의 빛깔이 지구의 것들보다 훨씬 곱고 아름답습니다. 에덴 동산은 악이 없는 영의 세계이기 때문입니다.
Ni kwa sababu bustani ya Eden ni ulimwengu wa kiroho, hakuna uovu hata kidogo pale.
즉 에덴 동산 거는 오염될 일도 없고 창세에 지금까지 오염되지 않고 변질될 일도 없기 때문에 하나님께서 처음 창조했을 때나 지금이나 동일합니다.
Ni vile vile iliumbwa ndivyo ilivyo kwa sasa. Juu haijaichafuliwa, haijaibadilika tangu uumbaji wa dunia. Inasalia katika hali yake ya awali yenye usafi, angavu na uzuri wa kipekee.
처음 그대로 깨끗하고 맑고 아름다운 상태를 유지하고 있습니다.
Na katika bustani ya Edeni hakuna milima mirefu, hakuna.
에덴 동산에는 지구처럼 높은 산은 없습니다.
Kuna vilima vya upole vinavyoifanya ardhi iwe laini na ya kupendeza.
완만한 언덕들이 군데군데 있어서 지형의 기복을 만듭니다.
Dunia hii ilishachafuliwa.
그러니까 여기 이 땅에는 오염됐지 않습니까?
Imekuwa ikichafuliwa tangu Adam alaaniwe na afukuzwe huku, imekuwa ikichafuliwa.
아담 하와가 이제 불순종하고 쫓겨난 뒤로부터 시작해서 오염이 됐습니다.
Ndio maana kuna wadudu wengi wenye sumu, kuna harufu mbaya, rangi ya mazingira inabadilika hatua kwa hatua kila wakati.
그래서 이런 여름에 여러분 너무 싫어하는 이런 독충들이 나오고 모기도 나오고 파리 이런 것들이 다 생겨난 거예요. 그 뒤로 지구에는 그들이 뿌린 악취가 얼마나 많아요.
Ndio maana njiwa weupe wa siku za leo
변이가 오염돼 가면서 색깔들이 변했고요.
wako tofauti kabisa, hawapendezi zaidi. Hata kama ni njiwa weupe wa siku za leo hawapendezi.
또 비둘기도 흰 비둘기지만 비둘기 색깔이 어디 곱나요?
Lakini njiwa wa bustani ya Edeni wako weupe kabisa, wakupendeza zaidi.
에덴 동산의 비둘기는 너무나 하얗습니다. 에덴 동산 하늘도 마찬가지입니다.
Na anga pale ni safi kabisa.
오염되지 않은 하늘이니까.
Hakuna kitu kama uchafu kule, hakuna kabisa.
하늘이 오염됐다 그런 게 아니고 이 공기 중 오염돼 가지고 그 오염된 곳을 뚫어봐야 되니까 맑은 하늘이 됐어요.
Anga ya mji wetu wa Seoul kule Korea kila wakati inakuwa imechafuka, lakini kiwango cha uchafu ikapungua tu kidogo hivi, hata mara moja kwa mwaka mnaweza ona nyota.
서울도 가끔 1년에 몇 번씩은 오염이 덜 된 하늘 때를 볼 수가 있는데 그때는 아주 높이, 그때 별 본다면 아주 참 밝은 이런 별들을 볼 수가 있죠.
Hata hivyo anga ya mji mwingine wa mnaweza ona nyota pale wengi kama anga ni safi, lakini anga ya Gangwon-do ni safi zaidi ya Seoul.
그러나 저기 산으로 가서 강원도도 산에 가서 보는 거하고는 전혀 하늘이 다르지 않습니까?
Ni kama kusema mashambani ya Kenya ni bora kuliko ya Nairobi.
그 하늘이라는 건 에덴 동산 하늘과 전혀 다릅니다. 에덴 동산의 하늘은 너무
Na hata kama anga ni ile ile, wanyama ni wale wale, lakini ya duniani ya bustani ya Eden ni tofauti kabisa kabisa.
푸르다고 해야 되나요? 파랗다고 해야 되나요? 하늘, 파란 하늘, 파랗죠? 너무 파란 거예요.
Na anga pale ni buluu, ile buluu kabisa, buluu safi, si kama buluu ya huku.
비둘기도 너무 하얗고. 자, 지구에는 높은 산이 있어서 멋진 경치를 만드는데 에덴 동산은 산이 없으니 경치가 밋밋할까요?
Na dunia hii iko na milima mirefu ambayo inafanya ardhi iwe nzuri ya kupendeza, lakini bustani ya Eden haina milima.
그렇지가 않습니다.
Kwa hivyo ni kusema ipendezi?
에덴 동산에서는 구름이 멋진 경치를 만들어 줍니다.
Hapana. Katika bustani ya Eden si milima, bali ni mawingu ndio inafanya mazingira ya kupendeza, na mawingu yanabadilika kwa maumbo mbalimbali ya kupendeza.
다양한 모양으로 시시각각 변하며 아름다운 장면을 연출하죠.
Ushaipanda ndege na ukaona mawingu yakiwa chini yako.
비행기를 타고 가면서 구름 위에서 내려다 본 적이 있으신지요?
Wakati mwingine inatengeneza mazingira ambayo inakaa kama bahari ama anga ya bahari, ama wakati mwingine kama milima ukiangalia kutoka kwa ndege.
구름이 바다를 이루고 산을 이루고 시시각각 모양을 바꾸기도 하지요. 예, 저 구름이 나옵니다.
Hebu angalia kwa picha kama hujaipanda ndege.
자, 얼마나 멋있는지. 위에서 보면 구름이 바다를 이루고 있죠.
Inazidi kubadilika badilika mawingu, mara inakuwa kama bahari, mara kama milima, na inatuliza moyo.
예, 참. 저런 모양들을 에덴 동산에서는 저보다 더 아름다운 모양들을 늘 연출이 되고 보고 볼 수 있다는 얘기입니다.
Inakaa kama bahari. Kwenye bustani ya Eden utaweza kuona na kushuhudia picha nzuri zaidi ya hiyo nawaonyesha.
에덴 동산은 이 땅 구름보다 훨씬 빛나고 예쁜 구름들이 멋진 경관을 만들어내는 것입니다.
Katika bustani ya Eden mawingu ni angavu zaidi, ya kupendeza zaidi kuliko ile ya duniani, na inapendeza sana. Nitaelezea mazingira ya bustani ya Eden kwa undani katika masomo yajayo ya kitabu cha Mwanzo.
에덴 동산의 환경에 대해서는 앞으로 차차 더 설명해 드리겠습니다.
Sasa Mwanzo 2:9 inasema, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa wema na mabaya.
본문 9절을 보면 여호와 하나님이 그 땅에서 보기에 아름답고 먹기에 좋은 나무가 나게 하시니 동산 가운데에는 생명나무와 선악을 알게 하는 나무도 있더라 했습니다.
Kama vile nimetangulia kuwaelezea, kuna mimea ya aina mingi isiyohesabika kwenye bustani ya Eden vile tu ilivyo huku duniani.
동산 가운데. 앞서 말씀드렸듯이 에덴 동산에도 지구처럼 수많은 식물들이 있지요.
Na tena kuna miti ya matunda ambayo inazalisha matunda, na Na kwa hivyo mstari wa 9 unasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa.
그 중에는 열매 맺는 과일 나무들도 많습니다. 본문 전반절에 보기에 아름답고 먹기에 좋은 나무가 나게 하셨다는 말씀과 같지요.
Katika bustani ya Eden chakula chao kikuu ni matunda.
에덴 동산 사람들은 이러한 과일들을 먹고 삽니다.
By the way, kati ya miti mingi ya matunda kule ambayo haihesabiki, kuna miti maalum mbili katikati ya bustani ya Edeni.
그런데 수많은 과일나무 중에서 조금 특별한 두 나무가 에덴 동산의 중앙에 자리하고 있습니다.
Nayo ni mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
바로 생명나무와 선악을 알게 하는 나무지요.
Na katikati ya bustani ya Eden iko mahali pa juu kiasi ya kwamba miti ile miwili inaweza onekana kwa urahisi hata kwa mbali.
에덴 동산의 중앙인 이곳은 다른 곳보다 지형이 더 높아서 두 나무는 눈에 잘 띕니다.
KICC iliyo ndani ya Nairobi inaweza onekana kwa umbali kwa urahisi.
서울에 있는 남산타워도 눈에 잘 띄지요. 또 남산타워 전망대에 올라가면 서울 전역이 보입니다.
Na tena ukienda juu ya KICC unaweza ona vizuri Nairobi nzima.
물론 큰 산에 가려진 뒤편은 안 보이지만 그래도 대부분 보이지 않습니까?
Unaweza ona karibu Nairobi yote ukiwa pale juu. Na inasemekana hata ukiwa pale juu Nairobi National Park ama uwanja wetu wa ndege wa Jomo Kenyatta unaweza ona vizuri ikiwa hali yake iko safi.
날씨가 좋을 때는 인천 앞바다까지 보인다고 합니다. 이처럼 하나님께서는 에덴 동산 중앙에 두 나무를 두셨습니다.
Sasa Mungu aliweka miti hii ionekane kwa urahisi zaidi katikati ya bustani ya Edeni.
이 두 나무는 잎사귀가 매우 풍성하며 열매도 많이 맺혀 있습니다.
Na miti iko na matawi mengi sana na inazalisha matunda mengi sana. Na matunda ya miti kwenye bustani ya Eden ni yenye ladha mzuri, harufu mzuri na rangi mzuri kuliko ya duniani.
에덴 동산에 있는 나무 열매들은 모두 맛으로나 향으로나 빛깔로나 이 땅에 있는 것들보다 훨씬 좋지요.
Lakini kati ya yote kwenye bustani ya Eden, matunda kutoka kwenye miti hii miwili ndio bora zaidi kuliko matunda ya miti yote katika bustani ya Eden.
그런데 에덴 동산 중앙에 있는 이 두 나무의 열매는 그 가운데서도 월등히 뛰어납니다. 눈으로 보기에도 확연히 차이가 나죠.
Na tofauti ni dhahiri na wazi sana.
두 나무의 열매는 두 손으로 안아야 할 만큼 상당히 큽니다.
Matunda kutoka kwa miti hii miwili ni kubwa sana kiasi ya kwamba mkono wa binadamu hauwezi kubeba.
이와 비슷한 크기의 이 땅 과일로 메론을 예로 들 수 있습니다.
Na kama nitalinganisha na matunda ya huku duniani, kuna melon kwenye TV sasa.
메론의 크기는 지름이 보통 20에서 25cm라고 하는데 저 메론 나오죠?
Melon karibu sentimita 23 ama 25 ndio inaweza karibia ukubwa wa matunda yale mawili kwa bustani ya Edeni.
저 정도의 크기라고 생각하시면 되겠습니다.
Kama vile unaweza ona ni kama ukubwa wa melon.
생명나무의 열매, 생명과일과 선악을 알게 하는 나무의 열매인 선악과는 모양이나 빛깔이 분명히 다릅니다.
Na rangi na umbo la tunda la mti wa uzima na tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya liko tofauti kwa rangi na kwa umbo. Kwanza, tunda la mti wa ujuzi wa wema na mabaya rangi yake ni waridi, pink, na umbo lake linafanana na tunda la peach ama peach Kiingereza huku duniani.
먼저 선악과는 이 땅의 과일 중에서 복숭아와 비슷한 모양이며 분홍빛입니다. 선악과.
Na kisha tunda kutoka kwenye mti wa uzima unafanana na tufaha, apple, na rangi yake pia ni nyekundu.
또 그리고 생명과일은 사과와 비슷한 모양의 홍조를 띱니다. 생명과일 지금 나오고 있죠. 아주 빨갛지 않으면서 약간의 홍조를 띤 아름다운 빛깔이지요.
Kuna picha ambayo inaonyesha hapo tunda la uzima inakaa aje kama apple.
지금 선악과, 복숭아가 나오네. 예, 또 생명과일,
Na si nyekundu ile kali, ati nyekundu ile kali, hapana.
또 사과.
Ni nyekundu kiasi tu, na hiyo inapendeza.
비교가 잘 되죠.
Sijui kama umeweza kuona hiyo tofauti na umelinganisha.
그런데 생명과일은 에덴 동산뿐만 아니라 천국에도 있습니다.
Tunda la uzima haiko tu kwenye bustani ya Eden peke yake, lakini pia katika ufalme wa mbinguni.
계시록 2장 7절 후반절에 이기는 그에게는 내가 하나님의 낙원에 있는 생명나무의 과실을 주어 먹게 하리라 했습니다.
Ufunuo 2:7 inasema, nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika paradiso ya Mungu. Inasema paradiso, si bustani ya Edeni.
에덴 동산 아니고 낙원 지금 말씀하죠.
Na kisha Ufunuo 22 mstari wa 2 inasema, katikati ya njia yake kuu na upande huu na huu, kando ya ule mto, ulikuwapo mti wa uzima uzao matunda aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi.
계시록 22장 2절에서는 새 예루살렘의 생명수 강 좌우에 생명나무가 있어 12가지 실과를 맺고 달마다 그 실과를 맺는다고 했습니다. 생명나무의 종류는 여러 가지임을 알 수 있죠.
Kutoka kwa mistari hii tunaweza ona kuna aina mingi ya miti ya uzima, na kuna aina 12 ndani ya Yerusalemu mpya.
새 예루살렘에는 12종류가 있고요. 새 예루살렘의 생명나무에서는 12가지 생명과일 열매가 끊임없이 맺힙니다.
Kutoka kwenye mti wa uzima wa Yerusalemu mpya, matunda aina 12 ya uzima yanazidi kuzalishwa. Na kati ya matunda haya ya uzima, ile ya bustani ya Eden inafanana kabisa na tufaha, apple, kwa umbo na kwa rangi.
이런 여러 생명과일 중에서 에덴 동산에 있는 것은 모양과 빛깔이 홍조를 띤 사과와 비슷하다는 것입니다.
Kwa hivyo hawezi sema tumechanganyikiwa, hujui matunda haya gani ni gani.
하나님께서 선악과와 생명과일의 모양과 빛깔이 확연히 다르게 만드셨기에 두 가지가 절대 헷갈리지 않습니다.
Juu Mungu alifanya rangi na umbo iko tofauti kabisa.
어느 것이 생명과일인지 어느 것이 선악과인지 분명히 알 수가 있어요.
Vile tu rangi na umbo la peach na apple ni tofauti kabisa. Sasa pia ya mti wa uzima na mti wa ujuzi wa wema na mabaya pia iko tofauti kabisa, kiwazi, kidhahiri.
생명과일, 사과하고 복숭아하고 색깔이 완전히 다르죠. 그러니까 확연히 구분이 된다 이 말이에요.
Kwa hivyo unaweza kutofautisha kabisa tunda la mti wa uzima na tunda la mti wa ujuzi wa wema na mabaya.
하나님께서는 두 가지 열매 중에서 선악과를 따먹지 말라고 하셨습니다.
Kutofautisha ni rahisi. Kati ya matunda haya sasa, Mungu alimwambia Adamu asikule kwenye mti wa ujuzi wa wema na mabaya, lakini hatimaye Adamu alikula kwenye mti huo aliyokatazwa.
그런데 아담은 결국 선악과를 먹고 말았지요. 두 과일은 모양도 빛깔도 다르기에 선악과가 생명과일인 줄 알고 실수로 먹었습니다라고 말할 수가 없습니다.
Na kwa sababu matunda haya yako tofauti kabisa katika umbo na rangi, haiwezekani useme ati oh, nilichanganyikiwa, sikujua hii ni hii na hii ni gani, sikujua ndio maana nikafanya makosa.
여러분이 이 땅에 사는 동안에도 삶 속에서 항상 선과 악을 만날 수 있고 영과 육을 만날 수 있습니다.
Tunapoishi duniani pia haikosi utapatananga na uovu na wema, na ya roho na ya kimwili, haikosi.
이때 무엇이 선이며 무엇이 악인지, 무엇이 영이고 무엇이 육인지 쉽게 구분할 수 있지요.
Kwa hivyo unaweza tofautisha kwa urahisi, wema ni gani, uovu ni gani, ya roho ni gani, ya mwili ni gani.
그래서 선악과일 생명과일이 분명히 구분되듯이 선과 악 분명히 구분됩니다.
Ni rahisi, iko tofauti dhahiri, wazi kabisa.
무엇이 영인지 무엇이 육인지 분명히 구분이 된다.
So kama vile tu matunda haya yako tofauti kabisa, wema na uovu pia iko tofauti kabisa, wazi.
자, 악이 선인 줄 알고 악을 택하거나 육이 영인 줄 알고 육을 택하는 경우는 거의 없습니다.
Tofauti ya roho na mwili iko wazi kabisa. Kwa hivyo haiwezekani atuseme nilichagua uovu nikidhania ni mema, ama nilichagua ya mwili nikidhania ni roho, sikujua.
요한복음 6장 63절에 우리 예수님께서 살리는 것은 영이니 육은 무익하니라.
Hawezi. Yohana 6:63 Yesu anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
내가 너희에게 이른 말이 영이요 생명이라 말씀하셨습니다.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
그러므로 성도님들은 모든 선택의 기로에서 선한 편에만 서시고 오직 영을 취하시기 바랍니다.
Basi unaposimama kwenye njia panda, yani pahali njia mbili zimegawanyika, natumai kila wakati utachagua upande wa wema na roho.
여러분 안에 계신 성령님께서 선과 악을 분별할 수 있도록 도와주십니다.
Roho Mtakatifu akae ndani yako, atakusaidia utofautishe mema na uovu. Na unapochagua roho, yeye Roho Mtakatifu atafurahia ndani yako.
또한 여러분이 영을 취할 때마다 기뻐하시며 신령한 은혜와 능력을 더해 주실 것입니다.
Yeye Roho Mtakatifu atakuongezea neema na nguvu. Ndugu zangu, tunda la ufalme wa mbinguni lina ladha safi ya kupendeza na yenye utamu wa utulivu.
성도 여러분, 천상의 과일은 그 향취와 맛이 신선하면서도 그윽합니다.
Bora tu umeuma tu kidogo, inakaa kana kwamba inayeyuka ndani ya mdomo wako.
한 입 베어물면 입안에서 살살 녹는 듯하지요. 그럼 녹는 듯, 여러분 만약에 천국 가서 과일 먹는다면 입안 녹아버려요.
Matunda ya mbinguni huyeyuka tu mdomoni bila kutafuna yenyewe.
그러니까 찌꺼기가 남지 않아요.
Inayeyuka kwa usafi, haibakishi mabaki yoyote, uchafu wowote pale, inayeyuka kwa usafi.
그냥 살살 녹아버려요. 그런 과일도 있는데, 그런 과자도 있잖아요. 입에 넣으면 살살 녹아서 그냥 아무것도 안 남아요.
Kuna switi huku duniani ambazo ukiweka tu kwa mdomo zinayeyuka, zinaitwa maringi.
그런 게 뭐라고 그렇게 이름이 안 나네. 여하튼 그런 과자 있죠?
Sijui kama mshaizionja, hata mzijui.
직사각형으로 된 뭐 있잖아요. 입에 넣으면 살살 녹아가지고 그냥 아무것도 안 남는.
Maringi, zinaitwa maringi, switi. Tunda la mbinguni lina utajiri wa ladha, utajiri wa ladha, tunda la mbinguni, ufalme wa mbinguni.
천상의 과일은 입에 넣으면 살살 녹아서 그 향취와 맛이 너무 극하고 아름다워요.
Na kwa sababu haibakishi mabaki yoyote kwenye mdomo, ni kuyeyuka kabisa.
그러면서 아무것도 남지 않기 때문에 화장실이 필요 없는 거예요.
Ndio maana hauhitaji kwenda msalani ati kusugua meno, ati kwenda haja ndogo makubwa.
진짜. 냄새도 필요 없고 향취와 아름다운 냄새만 나죠. 이 땅은 어떤 과일과도 비교할 수 없는 맛과 향을 갖고 있습니다.
Na harufu yake ni mzuri kule mbinguni, harufu ya kipekee, ladha ya kipekee, haiwezi linganishwa na yoyote huku duniani.
예전에 제가 천국에 대한 계시를 받을 때 하나님께서 제게 천국 과일의 맛을 느끼게 해주신 적이 있습니다.
Kuna siku nilipokea ufunuo kutoka mbinguni, Mungu akaniruhusu nionje ladha ya tunda la mbinguni, na kuanzia kichwa mpaka mguu mwili wangu ulizama katika harufu na ladha yake, na nikajazwa na pumzi ya uhai.
그때 머리에서 발끝까지 온몸이 그 과일 맛과 향에 휩싸여서 온몸이 생기로 충만해졌지요. 성도님들도 장차 천국에 가시면 이 생명 과일을 마음껏 드실 수가 있습니다.
Utakapoenda mbinguni siku zijazo, utaonja tunda la uzima mara mingi vile utataka.
천국에 있는 생명 과일은 에덴 동산의 것보다 맛과 향이 훨씬 진합니다.
Na tunda la uzima kule mbinguni ni ya ladha na harufu nzuri zaidi kulinganisha na ile ya bustani ya Edeni.
에덴 동산의 거는 비교가 안 되고요. 또 천국에서 낙원과 새삼의 과일 맛 비교가 안 됩니다.
Na tena matunda ya mbinguni na Yerusalemu mpya hayalinganishiki katika ladha.
물론 에덴 동산과 낙원과의 과일 맛 비교가 안 됩니다. 어디 게 좋을까요?
Hayalinganishiki. Bila shaka tunda la paradiso ni tamu zaidi ya ile ya bustani ya Edeni.
낙원 게 훨씬 맛이 좋죠. 에덴 동산보다 맛보다. 근데 에덴 동산과 새 예루살렘의 과일 맛은 맛이 또 완전히 다르다 이 말이에요.
Lakini ya paradiso na ya Yerusalemu mpya hailinganishiki, tofauti kabisa. Hata huku duniani kuna maeneo unapata inajulikana kwa apple zile mzuri mzuri na tamu kuliko apple za kwingine huku duniani.
이 땅에도 그렇잖아요. 사과하면 어느 지방산 사과는 너무 참 달고 맛있고 어디 거는 그냥 찝찝하고 맛도 없고 배도 그렇고 감도 그렇고 다 다르지 않습니까?
Sasa ni hivyo katika ufalme wa mbinguni. Basi tunda
네, 물론 천국에서도 낙원보다는 새 예루살렘의 생명과일이 훨씬 더 맛있고요.
duniani pears tofauti maeneo na maeneo. Mbinguni pia tunda la Yerusalemu mpya na ya paradiso ni tofauti.
더구나 새 예루살렘에는 생명과일만도 그 종류가 12가지나 있다 했지요.
Ya Yerusalemu mpya ni tamu zaidi. Na nilisema kuna aina 12 ya matunda ya uzima kule Yerusalemu mpya.
그러므로 꼭 새 예루살렘에 들어가 그 맛과 향을 직접 확인하는 모든 성도님들이 되시기를 바랍니다.
Natumai kila mmoja atafika Yerusalemu mpya, ndio ujichunguzie mwenyewe, ujihakikishie utamu wa matunda yale.
이제 본문 10절로 들어가겠습니다. 강이 에덴에서 발원하여 동산을 적시고 거기서부터 갈라져 네 그물이 되었으니라고 했습니다.
Sasa hebu nielezee Mwanzo 2 mstari wa 10. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa mito minne.
이어지는 11절부터 네 강의 이름과 강이 흐르는 지역이 나오지요.
Na kuanzia Mwanzo 2:11 na kuendelea inataja majina na pahali ambapo mito hiyo minne inatiririka.
이 네 강의 발원지는 에덴이라 했습니다. 에덴 동산이 아니지요. 에덴에서 발원한 강이 에덴 동산으로 흘렀습니다.
Inasema kwamba chanzo cha mito hiyo minne ni Edeni. Haijasema bustani ya Edeni, Edeni.
그러면 이 강의 발원지에 있는 물은 어떻게 생겨난 것일까요?
Sasa maji ya chanzo hiki ya mito minne ilitoka wapi?
6일 창조 역사 중에 둘째 날 지구를 덮고 있던 물 가운데 궁창이 생겼지요.
Mnakumbuka nafasi ilikuwa katikati, maji iligawanyika kuwili, maji juu ya anga na maji chini ya anga.
물은 궁창을 기준으로 궁창 아래물과 궁창 위의 물로 나뉘었습니다.
Mnakumbuka? Maji chini ya anga ilifanyika bahari ya dunia Hiyo ikiwa ni siku ya tatu ya uumbaji, na maji juu ya anga ilisongeshwa ikaenda mbingu ya pili.
궁창 아래물은 창조 셋째 날에 지구의 바다를 이룹니다. 그리고 궁창 위의 물은 둘째 하늘로 옮겨졌다 했지요.
Wakati huu maji yaliyosongeshwa hadi mbingu ya pili yalifanyika chanzo cha mto wa Edeni.
바로 이때 둘째 하늘로 옮겨진 물이 에덴의 강을 이루는 근원이 되었습니다.
Mto ambao unatiririka kutoka Edeni unatiririka na kisha kuingia ndani ya bustani ya Edeni.
에덴에서 발원한 강은 에덴 동산을 두루 돌아 흐릅니다. 천국 생명수강이 하나님의 보좌로부터 나와 천국을 두루 돌듯이 에덴 동산에도 두루 돌며 흐르는 강이 생긴 것입니다.
Kama vile mto wa uzima unavyotiririka kutoka kiti cha enzi cha Mungu na kuzunguka ufalme wote wa mbinguni, kwa hivyo kuna mto ambao unatiririka na kuzunguka hata ndani ya bustani ya Edeni.
에덴 동산의 자연환경은 지구와 매우 비슷하여 물이 꼭 필요합니다.
Mazingira ya bustani ya Edeni inafanana kabisa na ile ya dunia, kiasi ya kwamba hakika mazingira yale yanahitaji maji.
에덴 동산의 동식물은 이 물로 인해 충만함을 입고 생명을 유지하고 있지요.
Ni kusema bila shaka mimea na wanyama wa bustani ya Eden waliweza kujitegemea na kupata lishe kutokana na maji haya.
에덴 동산에서 살게 될 아담과 그의 후손들에게도 물이 필요했습니다.
Na tena watu wa Edeni pia wanahitaji maji.
그들은 생명의 존재이긴 했지만 흙으로 지어진 몸을 가졌지요.
Hata kama ni viumbe hai, miili yao ilifanywa kutoka kwa mavumbi ya ardhi.
몸에는 피가 순환합니다.
Damu huzunguka ndani ya miili yao, na juu ya hiyo wanahitaji maji ndani ya mwili.
이것은 그 몸에 물이 필요하다는 의미입니다. 이처럼 에덴 동산에도 물이 필요하기에 하나님께서는 궁창 위의 물을 둘째 하늘로 옮기셨고 에덴의 강 근원이 되게 하셨습니다.
Na kwa sababu bustani ya Eden pia ilihitaji maji, Mungu alisongesha maji juu ya anga ifike mbingu ya pili, ndio akaifanya kuwa chanzo cha mto wa Edeni. By the way, Mwanzo 2:10 inasema aje?
그런데 10절 후반절에 보면 강이 또 거기서부터 갈라져 네 근원이 되었다 했지요.
Na kutoka hapo ukagawanyika kuwa mito minne. Kwenye mstari huu inasema kutoka hapo, kurejelea chanzo cha mto wa Edeni.
여기서 거기는 에덴의 강 발원지입니다. 둘째 하늘에 있는 물의 근원지이지요.
Ndio chanzo cha maji katika mbingu ya pili.
이 둘째 하늘로 옮겨진 궁창 위의 물은 에덴 동산 강의 근원지도 되며 네 강의 근원도 된다는 사실입니다.
Maji juu ya anga ndio ilikuwa chanzo cha mto ndani ya bustani ya Eden, na ndio chanzo cha mito minne pia.
그러니까 에덴에 이제 물 하면은 그 양이 많아요.
Wakati Mungu aliumba dunia, aliumba pia maji juu ya anga na kisha akaisongesha hiyo maji juu ya anga kwenye mbingu ya pili.
이 지구는 트인 이 바다를 덮는 것이지만 그 당시 물은 지구 온통을 다 물로 덮였으니까 이 물의 양이 어마어마하죠.
Na kwa sababu maji wakati ilikuwa imefunika dunia nzima, haikosi kiwango cha maji kilikuwa kikubwa hadi kufunika dunia nzima.
그것이 다 궁창 위로 올라갔다는 얘기예요.
Na by the way tena, mito hii minne haiko ndani ya bustani ya Edeni.
그런데 이 네 강은 에덴 동산이 아닌 지구에 있습니다.
Mito hii minne iko duniani huku.
둘째 하늘에 옮겨졌던 물이 다시 지구의 네 곳으로 쏟아져서 큰 강을 만들었지요.
Maji yaliyosongeshwa kwenye mbingu ya pili yalimwagika huku chini duniani kwenye maeneo manne huku duniani, ndio ikafanyika kuwa mito mikubwa.
6일 창조 역사 중 넷째 날 이후 지구의 기상현상이 나타났고 육지에 비가 내렸다 했습니다.
Nilisema ya kwamba matukio ya hali ya hewa ama anga yalianza kutendeka siku ya nne ya uumbaji, na hiyo siku ndio kulianza kunyesha kwenye ardhi hii.
그 전에는 지구에 바닷물만 있었고 육지에는 물이 없었지요.
Kabla ya hapo kulikuwa tuna maji ya bahari pekee, hakukuwa na maji yaliyotiririka kwenye ardhi.
비가 내린 후에야 육지에도 물의 흐름이 생겼습니다.
Ni baada tu ya mvua ndipo mtiririko wa maji ukatokezea.
그렇지만 이때는 많은 물이 흐르는 강은 아직 생기지는 않았다 했지요.
Lakini bado niliwaambia hakukuwa na mito ambamo kulikuwa na mtiririko wa maji.
일반적으로 계곡에 가느다란 물줄기들이 여러 개 모여서 시내를 이루고 또 여러 시내가 모여 강을 이룹니다.
Kusema kijumla, vijito nyembamba katika mabonde hukusanyika na kuunda mkondo wa maji, na mikondo mingi hukusanyika kuunda mto.
그런데 인류 문명의 발상에 영향을 준 큰 네 강은 그렇게 만들어진 것이 아닙니다.
Lakini mito hii minne mikubwa haikutengenezwa kwa namna kama hiyo. Mungu alifanya mito hii minne kwa kumwaga maji kutoka mbingu ya pili, akaimwaga kwenye sehemu nne kwenye ardhi hii.
하나님께서 둘째 하늘에 있는 물을 지구의 네 곳에 쏟아 부으심으로 만드셨지요. 집중호우가 내릴 때 보면 마치 하늘에서 물을 들이붓는 것 같습니다.
Wakati mvua kubwa ya ghafla hunyesha, haikosi huwa unahisi kana kwamba maji mengi yamemwagwa kwa ghafla kutoka angani.
하나님께서는 지구의 네 강을 만드실 때 둘째 하늘의 창을 열어 에덴의 강의 근원된 물이 네 지역으로 쏟아지게 하셨습니다.
Kuna hiyo hisia. Mungu alifungua lango la mbingu ya pili na akaachilia maji kutoka mto wa Edeni mwagike kwenye sehemu nne huku duniani, ndio ikafanya mito minne mikubwa.
이게 하늘의 창이 열려 물이 지구로 쏟아지게 했다 이 말이에요. 하늘에 창이 있어요?
Nasema lango la mbingu ya pili ilifunguka na maji kapitia lango hilo na kumwagika chini duniani kwenye sehemu nne.
창문이 있어요? 있어요? 없어요? 있죠. 네. 노아 때도, 노아 홍수 때도 나오잖아요.
Je, mnaamini hiyo? Ya kwamba kuna malango kule hewani?
하늘에 창이 쏟아져서 지구를 덮어버리잖아요.
Biblia pia inasema wakati wa gharika kuu, wakati madirisha ya mbinguni yalifunguka, maji yalimwagika na yakafunika dunia nzima.
지구 높은 산까지 다 덮어버리죠. 얼마나 많은 양이 내려왔으면 이 지구를 다 덮어버릴까요? 높은 산까지 다.
Wakati huo maji yalifunika hata milima yote ya dunia.
물로 창일하게 했던 거를 보지 않습니까? 그러니까 얼마나 많은 양이 또 땅 밑에서 솟구쳐 오는.
Kwa hivyo haikosi maji yalikuwa mengi sana kiasi ya kwamba kufunika milima yote duniani. Maji pia yalitoka chini ya ardhi pia mengine.
이와 같은 일이 또 한 번 성경에 나오지요.
Tukio hilo linanakiliwa kwenye Biblia. Ni wakati wa gharika kuu ya Nuhu, malango ya mbinguni yalifunguka, maji kutoka Edeni yalimwagika duniani.
바로 노아 홍수 때에도 하늘의 창들이 열렸습니다. 둘째 하늘의 물이 지구에 쏟아졌습니다. 그때는 지구의 전역에 하늘이 열려 40일간 비가 내렸지요.
Ni kusema anga ilifunguka kote duniani Na kukanyesha mfululizo siku 40.
이 사람들이 좀 이런 거를 명심해서 성경 읽는다고 하면, 야, 이거 우리가 알지 못하는 또 에덴이고 원수마귀 사는 그런 공중 권세자 구상 이런 것도 있고 또 만나가 내려오고 이런 걸 생각하면 뭔가 좀 기도하면은 영감으로 받을 줄 알아야 될 텐데 말이에요.
Natumai watu musome Biblia mkiwa na akili kama hizi. Wakati unaomba uhisi pia kuna roho chafu wanashika utawala na nguvu pale hewani. Hisi hiyo na ujue ulimwengu wa kiroho ukiomba, si kuomba ovyo ovyo tu. Biblia mara mingi inanena kuhusu ulimwengu wa kiroho na malango ya kuingia huko.
제2하늘 있고 에덴 동산 있고 또 거기 보면 창이 열리고 스데반 집사가 보니 하늘이 열리고 뭐 이렇게 곳곳에 나오잖아요.
Na hivi ndivyo madirisha ya mbinguni yalifunguka, na hata Stefano akaona mbingu imefunguka na akamwona Bwana akiwa huko chini.
그러면 우리 육으로 눈으로 보지 못하는 세계가 펼쳐져 있다는 것도 알아야 할 거라 이 말이에요.
Ulimwengu ambao tunaona leo kwa macho makavu si kila kitu. Ulimwengu wa kiroho upo.
우리 주님도 승천에 올라가시다가 구름, 오늘 늘 구름 났다는 사람은 그 위치죠.
Na vile hatuwezi kuona kwa macho ya kawaida. Bwana wetu pia alipaa kwenda mbinguni na akapotelea kwenye mawingu.
거기서 뻥 하고 사라지셨단 말이에요. 많은 사람 보고 있는데.
Ingekuwa vyema kama angeonyesha watu anapaa kwenda mbinguni wapi, lakini alipotelea mawinguni.
기왕이면 그냥 구름 없이 쫙 올라가는 거 보여주시지 왜 거기까지입니까? 거기에서 구름 속으로 주님이 사라지십니까?
Yashangaza.
바로 거기가 제2하늘, 물론 이제 여기는 제3, 4하늘에 올라가는 통로가 있기 때문에 그 통로로 사라지신 것이라.
Sangetuonyesha tu anaenda wapi mara moja. Kwa nini kupotea kwa mawingu? Pale alipopotelea, pale ndipo palikuwa na malango ya kuingia aidha mbingu ya pili, ya tatu ama ya nne.
그러니까 구름으로 보지 않게 덮어버려.
Na maeneo karibu na malango haya kila wakati hufunikwa na mawingu.
아니면은 보는 사람들이 이상하잖아요. 분명히 저거 올라가는데 거기서 뿅 사라져버려요.
Kama kungekuwa na mawingu, Bwana angepotea tu kwa ghafla tu hewani.
그래서 구름으로 다 가리시고 구름 속으로 해서 그 공간을 타고 아버지 이제 품으로 가시는 거죠.
Angepotea tu, aingie tu kwa mlango apotee. Na kama angefanya hivyo, watu wangebaki na maswali, hata wangeamini alipaa.
만나도 마찬가지.
Ndio maana pale huzungukwa na mawingu kila wakati.
그렇게 해서 만나 내려오는데 만약에 인간 생각을 동원하려면 제대로 하든가.
Maana chakula cha safari ya kutoka Misri pia ilishuka chini kwa namna hiyo.
제대로 해봐요. 그럼 주님이 계속 올라가고 계세요. 나중에 공기 없는 층을 가야 돼요.
Turudi kwa ile tukio la Bwana kupaa.
나중에 추워서 어떡해요. 우리 해외 다닐 때 비행기 타면 바깥 온도가 마이너스 70도인데 우리 주님이 어떻게 해요?
Bwana angekuwa aje kama hangeingia kwenye mlango ule ama kwa mawingu, aende tu juu hewani vile tu watu wanawazia, ingekuwa aje?
추워서 얼어버릴 텐데 온몸이. 공기 호흡할 수도 없고.
Hewani ambamo ndege hupitia ni baridi, minus 70 degrees.
어떻게 계속 올라가요? 올라가면 어디로? 계속 올라가요.
Sasa Bwana angekuwa anaendelea hivyo vile tunafikiria, si angesikia baridi sana?
왜 여기까지는 생각이 미치지 못하나 몰라요. 그런 것이 생각이 미친다면 거기까지만 한정지어야 우리가 주님도 오르시고 구름으로 덮으시고 거기에 어떤 비밀이 있나 보다.
Kwa hivyo tukubali tu mawazo yetu yanakuanga na mwisho. Kwa hivyo unaposoma maelezo ya Biblia, ombanga kwanza, uwazie. Haikosi Bwana kupaa hivi, haikosi kuna sababu, haikosi kuna siri.
거기서 사라지시는 또 이게 이제 노아 때 물들이 이렇게 막 쏟아져 그 많은 물이 쏟아 지구를 덮고 또 출애굽한 백성들이 그 이제 만나를 통해 그렇게 먹고 살고 하는 거 보면 뭔가 있나 보다.
Fikirianga hivyo. Yafaa uombe kwanza na ufikirie hivyo. Haikosi kuna zaidi ya vile unawazia kuhusu mana na kuhusu Bwana kupaa.
이것쯤은 생각하고 기도해 봐야 할 거 아니에요? 홍해가 갈라졌다.
Unaona hata ile kugawanyishwa kwa bahari ya Shamu, upepo ulivuma kwa ghafla, ndio ile bahari igawanyike kuwili, na wale maskari wa Misri wakaingia ndani ya maji, na kwa ghafla maji karudi tena pamoja kwa ghafla.
홍해를 건넜다. 그러면 어떻게 물이 갈라진 사이를 건널 수 있을까? 지금 물은 갈라져 있으면 지금 그 이제 이 강렬한 동풍 바람이 계속 불고 있다는 건데 바람이 안 불면 물이 또 합쳐버리잖아요.
Hiyo unaifikiria aje wewe?
그러면 계속 불고 있는데 그 강한 바람을 뚫고 어떻게 그 많은 사람이 어떻게 짐승 마차 모든 것이 지나갈 수 있었을까?
Na wakati huo pia Waisraeli bado wanatembea kwa maji na hao wengine wamefunikwa kwa maji.
좀 이런 것도 생각해 봐야 할 거 아니에요.
Aje ilitendeka?
근데 이런 거는 전혀 생각 없이 성경 읽고 그냥 다 인간을 동원해가지고 한단 말이에요.
Upepo mkubwa ulizidi kuvuma kuvuma kuvuma. Na Elia naye alikimbia kwa mbio ya kawaida, lakini alipita magari ya mfalme.
우리 교회는 얼마나 감사합니까? 이런 걸 하나를 풀어주니.
Badala ya kuiwazia kwa fikra za kibinadamu ama kuifikiria kama hadithi tu ya ajabu ya kihistoria, yafaa uiwazie, uitafakari tena na tena na uiombe ndio uielewe kiroho.
네, 40일간 비가 내렸지요. 그 결과 구름도 나타나고 사라지는 거 보여주죠. 그 결과 지구의 가장 높은 산까지 물속에 완전히 잠기고 말았습니다. 이에 대해서는 7장에서 다시 자세히 설명을 드리겠습니다.
Na matokeo yake hata milima mirefu zaidi duniani ilizama kabisa ndani ya maji ya gharika kuu ya Nuhu.
그러면 하나님께서는 왜 이처럼 지구에 굳이 4개의 강을 친히 만드셨을까요?
Nitawaelezea kwa undani zaidi kuhusu gharika hiyo sura ya 7 ya Mwanzo.
이는 4라는 숫자가 지닌 영적인 의미와 연관이 있습니다.
Lakini kwa nini Mungu akafanya mito minne duniani? Inahusiana na maana ya kiroho ya nambari 4.
4는 먼저 고난을 의미합니다.
Nambari 4 ina msingi wa maana ya mateso.
이스라엘 백성들이 애굽에서 종살이한 횟수가 약 400년이고 출애굽 후 광야 생활한 횟수는 40년이죠.
Ilichukua karibu miaka 400 Waisraeli walioishi kama watumwa Misri waishi pale, na miaka 40 kuishi jangwani baada ya kutoka Misri.
우리 예수님께서 공생애를 시작하실 때도 40일 금식 기도를 하셨습니다.
Bwana wetu Yesu alifunga siku 40 kabla ya kuanza huduma yake hadharani.
다음으로 4는 사람의 수이자 땅의 수입니다. 그래서 땅의 온 지면을 나타낼 때 동서남북으로 사방을 표현하지요.
Nambari 4 ni nambari pia ya kuhusisha binadamu na dunia. Inahusisha binadamu na dunia. Wakati mnarejelea uso mzima wa dunia, huwa tunasema pande zote 4 za dunia.
하나님께서 강을 3개만 만드실 수 있고 7개를 만드실 수도 있습니다.
Mungu angeumba mito mitatu ama 7, lakini kwa sababu nambari 4 ndio nambari ambayo inahusisha dunia na ndio nambari ya idadi ya binadamu, ndio maana akatengeneza mito 4.
그런데 4가 땅의 수요 사람의 수이기에 4개를 만드신 것입니다. 아담이 이 땅으로 쫓겨나면서 인간 경작이 시작되면 사람들은 이 네 강을 중심으로 번성하지요.
Baada ya Adamu kufukuzwa duniani na ukuzaji wa binadamu ukaanza, watu wakaanza kunawiri na kujiendelesha karibu na mito hii 4.
이 네 강 유역은 세상 사람들이 말하는 인류 문명의 발상지와 겹칩니다.
Mito hii minne ni chimbuko ama chanzo cha kuendelea kwa binadamu kuanzia kitambo.
이 성경에 나오는 지명이 우리 역사상 인류 역사의 전 세계 문명의 발상지들이라 이 말입니다.
Majina haya ya mahali yaliyotajwa kwenye Biblia ndio mahali pa kuzaliwa au chanzo cha maendeleo ya historia ya binadamu.
사람이 살아가기 위해서는 물이 절대적으로 필요하죠.
Ili binadamu aweze kuishi, maji ni lazima, si kukunywa tu, lakini katika nyanja zote za maisha maji ni hitaji la lazima.
사람이 마시기 위한 것뿐만 아니라 생활 전반에 꼭 필요합니다. 농사를 짓는 데도 필수적이죠.
Inahitajika pia katika ukulima.
그래서 사람들은 강 주변에 모여들었고 촌이 형성됐으며 점점 그 규모가 커졌습니다.
Na namna hiyo ndio maana watu walikusanyika karibu na mito, wakajitengenezea vijiji na ukubwa wa vijiji ukazidi kuongezeka.
이처럼 강은 인류에게 있어서 매우 중요한 의미를 지니죠.
Basi kama uonavyo, mito ina maana maalum sana kwa binadamu.
하나님께서 이러한 강 넷을 친히 만드심으로 인간 경작을 위한 조건이 이제 모두 갖추어졌다고 볼 수 있습니다.
Wakati Mungu mwenyewe alitengeneza mito hii minne, mahitaji yote ya ukuzaji wa binadamu ilikuwa sasa imekamilika. By the way, umbo la mito hii imebadilika kabisa, ni tofauti na vile Mungu aliziumba hapo mwanzoni.
그런데 이 강들은 하나님께서 처음 만드셨을 때의 모습에서 많이 변형되었습니다. 수많은 세월의 흐름 속에서 지형이 변하면서 강의 위치도 달라졌죠.
Juu miaka mingi isiyohesabika imepita, jiografia ya ardhi ilibadilika, na kwa hivyo maeneo ya mito hii pia yalibadilika.
그러니까 그 수많은 세월, 수백 년, 수천 년, 그 수많은 세월 속에서 강의 위치도 달라졌다 이 말이에요.
Baada ya miaka mingi, mamia ya miaka, maelfu ya miaka, maeneo ya mito hubadilika.
우리 중국에 가면 이제 홍해 중국에 가면 무슨 강?
Kwa mfano, kuna mto unaitwa Yellow River, mto wa njano, ni pana sana kule Uchina.
네?
Mnaijua?
황하강? 황하도 그 중국 워낙 넓은 대륙에 그 강 길이도 아주 굉장히 또 강도 크고 깊도 이 황하강 하류들이 지형이 늘 바뀌는 거예요.
Mnajua Yellow River? Ni mto mrefu na mpana, mkubwa kabisa. Na mazingira ya maeneo ya chini ya mto huu hubadilika mara kwa mara miaka inapozidi kupita.
어느 때는 동네가 있다가 어느 때는 동네가 사라져요. 지형이 바뀌어요. 물줄기가 지형이 바뀌어가지고. 이 지형도 이제 많은 세월을 통해 늘 바뀌는 거예요.
Kwa hivyo miji karibu na mto huu hutokezea na kupotea, hutokezea na kupotea.
그런데 얼마나 많은 세월 동안에 바뀌겠습니까? 현존하는 강의 이름과 같다 하여 강의 위치와 모습도 지금과 같다고 여겨서는 안 됩니다.
Jiografia ya mkondo wa maji hubadilika kwa kipindi cha miaka mingi. Kwa hivyo chanzo cha maendeleo hapo mwanzoni ambayo ndio mito hii si imebadilika sana.
이것을 고려하지 않고 성경을 문자적 그대로 해석하여 현재 지구에서 그 강을 찾고자 한다면 자칫 오류가 생길 수도 있습니다.
Kwa hivyo usielewe vibaya ati maeneo na maumbo asili ya mito hii ati inafanana na vile ilivyo kwa sasa, vile iliumbwa juu tu majina yanafanana bado.
하나님께서 이 네 강을 만드신 때는 지금으로부터 아주 오래 전이기 때문입니다.
Usielewe hivyo ukatafsiri Biblia tu kijuujuu vile iko, pasipo kujali ukweli huu na pasipo kutafiti kuhusu mito hii, utafanya makosa.
어마어마한 세월이 흘렀다 이 말이에요. 지구 나이가 예를 들어 45년, 45억 년, 50억 년 한다면 그와 비교가 안 돼요.
Ni kwa sababu Mungu alifanya mito hii minne kitambo kitambo, mbali sana na enzi zetu sasa. Kipindi kikubwa sana cha wakati kimepita.
아버지 이제 지구가 물로 덮친 이 세월은 훨씬 이전으로 거슬러 올라가야 되니까요.
Na kama umri wa dunia ingekuwa ni miaka bilioni 4.5 ama miaka bilioni 5, basi haiwezi linganishika.
하나님께서는 흙으로 아담을 지으시고 에덴 동산에 이끌어 들이신 후 지구에 이 네 강을 만드셨습니다.
Wakati ambapo Mungu Baba alifunika ardhi kwa maji ya uzima ni kitambo zaidi ya hiyo bilioni 5 ya miaka.
아담은 에덴 동산에서 자손을 낳으며 셀 수 없이 오랜 세월을 지냈지요.
Mungu aliumba Adamu kutoka kwenye mavumbi ya ardhi akampeleka bustani ya Eden, na kisha Adamu akaishi kwenye bustani ya Eden kwa miaka mingi akizidi kuzaa vizazi vyake.
따라서 이 네 강의 역사도 무척 오래됐음을 기억해 주시기를 바랍니다. 다음 시간부터 네 강의 이름에 담긴 영적인 의미와 대략적인 위치를 말씀드리겠습니다.
Kwa hivyo yafaa ukumbuke mito hii minne pia iko na historia ndefu sana. Kuanzia kipindi kijacho nitaelezea maana ya kiroho ya mito hii minne kwa undani zaidi na ziko wapi siku ya leo.
결론을 말씀드립니다. 사랑하는 성도 여러분, 오늘은 에덴 동산의 환경과 동산 중앙의 두 과일, 그리고 에덴에서 발원한 강을 말씀드렸습니다.
Hebu nitamatishe ujumbe wa leo. Ndugu zangu wapendwa, usiku wa leo nimeelezea mazingira ya bustani ya Eden, matunda mawili maalum na mto unaotiririka kutoka Edeni.
에덴에서 발원한 강은 에덴 동산을 두루 적시고 흐르며 그곳의 동식물들에게 생명과 충만함을 줍니다.
Mto unaotiririka kutoka Edeni unatiririka na kuingia bustani ya Edeni, na kisha inaleta uzima na ujazo kwa mimea na wanyama wote ndani ya bustani ya Edeni.
또한 에덴의 강 발원지의 물은 지구의 네 곳에도 쏟아져서 큰 강을 만들었다 했지요.
Na zaidi ya hiyo, maji ambayo ndio ilikuwa chanzo cha mto wa Edeni pia ilimwagika sehemu nne huku duniani na ikafanya mito minne mikubwa.
강은 인간이 살아가는 데 필수적인 물을 공급해 줍니다. 그래서 사람들은 강 유역에 모여들었고 문명을 발달시켰습니다.
Na mito hii watu wanakusanyika pale karibu na wanajiendeleza maisha. Na hivyo ndivyo Mungu mwenyewe alitengeneza mito kwenye sehemu nne huku duniani, pahali ambapo watu watapata maji ambayo ndio hitaji la maisha na uzima.
하나님께서는 이처럼 사람에게 필수적인 물을 얻을 수 있는 강을 친히 지구의 네 곳에 만들어 주셨지요. 사람은 육으로 물을 떠나 살 수 없듯이 영으로도 물을 떠나서는 살 수가 없습니다.
Ni lazima maji, lazima. Kama vile tu binadamu hawezi ishi bila maji kimwili, binadamu hawezi ishi pasipo maji ya kiroho pia.
영적인 물인 하나님의 말씀 안에 있어야 참으로 복된 사람이 될 수가 있지요.
Binadamu atabarikiwa tu kama kuna neno la Mungu ambayo ndio maji ya kiroho.
시편 1편 3절에는 하나님의 말씀을 즐거이 주야로 묵상하는 사람이 받는 복에 대해 다음과 같이 말씀하셨습니다.
Zaburi 1:3 inaongea kuhusu baraka ambazo wale watafurahia, wale ambao wanatafakari neno la Mungu usiku na mchana.
그는 시냇가에 심은 나무가 시절을 쫓아 과실을 맺으며 그 잎사귀가 마르지 아니함 같으니 그 행사가 다 형통하리로다.
Inasema aje? Inasema hivi: naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila atendalo litafanikiwa.
성도님들의 삶에는 어떤 과실이 맺혔으며 삶이 얼마나 윤택해졌는지요?
Basi huu ni mwaka wa mavuno.
범사에 얼마나 형통한 복을 받고 있습니까?
Naomba ya kwamba na nyinyi pia iwe ni wakati wenu wa mavuno.
몸과 마음이 늘 하나님의 말씀 안에 거한 분들은 분명 많은 열매를 맺으며 범사가 형통할 것입니다.
Si ni mwaka wa mavuno? Utazaa matunda gani? Utavuna matunda gani? Maisha yako itakuwa namna gani?
이제 후로 더 많은 성도님들이 복 있는 사람이 되어 아름답고 온전한 열매로 영광 돌리시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Tutaona kule mwisho. Basi wengi wenyu mkizidi kubarikiwa siku zijazo na mtamtukuza Mungu. Hiyo ndio ombi langu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, muwe matunda makamilifu.